Wanawachuoni wanasema uongo umeruhusiwa sehemu tatu tu. Sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza, wakati wa mulaaba, wakati wa starehe, kustareheshana mke na mume wa halali. Mnapokaa katika kitanda chenu mkawa mnapiga stori, kila mmoja anajitahidi kuingiza furaha kwa mwenzie. Wakati ule unaweza kuzungumza maneno ya uongo uongo kumpambia mwenzako kwamba wewe unampenda zaidi. Katika dunia hii hakuna mwanamke kama wewe, kumbe wamejaa. Sijawahi kumpenda mtu toka niumbwe na Allah, kumbe kuna wengi tu uliwapenda na wakakupiga na chini usemi hakadha. Lakini wakati huo yale unayoyasema malaika huwa yanasamehewa, hayaandikwi, kwa sababu ni uongo wa kumpendezesha mke wa halali. Mke wangu mimi tukipata hela yanakujengea bunge moja la jumba, kumbe wasema hata nikipata huyu, lakini unamfanya na yeye vile vile yameruhusiwa hapo, kwa sababu ni mambo ya kila mmoja jinsi ndoa inavyothaminiwa, mmeruhusiwa kufanya hivyo. Sehemu ya pili ni sehemu ya vita. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapigana. Sasa wewe Muislamu si umekatazwa uongo? Usije ukasema mpaka kwenye vita wasema ukweli. Waulizwa wenzio wamepita wapi? Wasema huku. Mimi sisemi uongo, huku wamepita. Mwenzio kajificha wapi hapo? Hapana. Hapo unaruhusiwa kumficha mwenzio katika vita. Sehemu ya tatu ni katika sulh, watu waliogombana. Watu waliogombana. Watu waliogombana, wewe unataka kuwapatanisha. Unakwenda kwa huyu unamwambia, nasikia mligombana na mtu fulani, lakini yeye analalamika, anasema anajuta kugombana na wewe, hana furaha, anataka sasa hivi mpatane. Kumbe hujaambiwa, na yule anaenda kumwambia hivyo hivyo kwamba mwenzio anataka mpatane. Kisha unawaunganisha, kila mmoja akiona kwamba kababaikiwa, kumbe hakuna aliyembabaikia mwenzie. Umetumia tu njia za kuunganisha na ili mizozo iweze kuondoka. Hapa huandikiwi dhambi. Watukufu wa Islam, katika nje ya mambo haya matatu, ukisema uongo unapata dhambi.